Hii kazi yake, usije ukasema kwa nini huyu jamaa hana matawi sehemu zote. Kazi yangu mimi kubwa ni kutengeneza miradi. Nakaa chini na wewe tunatengeneza mradi, kishatengeneza ule mradi ndio tunakwenda kufanyaje? Kukopesha. Na ule mradi wako ukishatengemaa vizuri, ndio maana mikopo yetu ina kitu kimoja. Mkopo tunaokopa sisi kama Benki ya Maendeleo nilivyokuambia, lazima uwe na uwezo wa kuonyesha unawezaje kugusa wananchi wengi. Hatukufanyi wewe mtu mmoja uwe bilionea. Mikopo yetu inasema tunatengeneza mradi ambao utagawanya ile nini, utajiri kwa watu wote wanaozunguka kwenye ule mkopo. Kwa hiyo wewe kama mtu mmoja inabidi tukae tuangalie tunawezaje kuingiza hawa wakulima wadogo wadogo. Ndio maana mkuu wa mkoa ameweka vizuri kwamba wale wanaofanya uchakataji wa mazao wale tunawapa nguvu ili waweze kununua kwa wingi kutoka kwa nani? Kwa wakulima. Kwa hiyo lazima watengeneze soko. Kwa hiyo tuna fursa ya kuwasaidia wale wanaochakata, na mikopo yetu ina tofauti kubwa sana. Tunatoa mikopo ya muda mfupi, tunatoa mikopo ya muda ya kati, lakini pia ndio benki pekee ambayo naweza nikakupa mkopo wa miaka 10. Yaani wewe kama uko huku unatamani kutengeneza kiwanda kikubwa, mimi na uwezo wa kukupa mkopo mpaka miaka 10, miaka 12. Kwa hiyo nikikupeleka mpaka miaka 10, pia hata interest rate zangu mimi zinakuwa ziko chini. Kwa hiyo hii yote tunaifanya katika kuhakikisha kwamba viwanda vinavyotengenezwa havifi, sawa, bali vinaendelea kufanyaje, kuwepo na kuweza kugawanya ile faida kwa wakulima kwa wingi na kwa undani zaidi.